Umetoka Benin ukiwa na kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Umeitazama mechi kwa ukaribu, unadhani kikosi kilifaulu ama kufeli upande gani kwa kulinganisha mechi ya awali na mechi ya marudiano?
Nafikiri mechi ya awali, muda mwingine kwenye mchezo wa mpira wa miguu unahitaji na bahati. Unatengeneza nafasi, unasubiri mpira uingie wavuni au uingie. Inatokea hizo siku, unakuwa na siku mbaya ofisini, mpira uingie wavuni. Nafikiri pia mechi ya Benin, ukiacha na ufanisi wa wachezaji uwanjani na bahati ilikuwa kwetu. Shuti moja la Msuva limeingia wavuni. Baada ya hapo nafikiri kipindi cha pili ilikuwa ni suala tu la kuanza kuzuia, na hata hali ya hewa haikuwa nzuri kwa timu zote mbili, sio tu Taifa Stars au Benin. Jua kwa kule ilikuwa ni saa 8 mchana, kwa huku ni saa 10. Kwa hiyo ilifika mahala unaona wachezaji maji yanaisha mwilini, kwa hiyo inatakiwa sasa udefend, udefend, udefend. Nafikiri wachezaji walicheza mchezo kwa ufanisi wa hali ya juu sana, pongezi kwao. Na unahitaji unity uwanjani, kila mtu anacheza kwenye majukumu yake na wachezaji walitimiza majukumu.
Na tukienda moja kwa moja, tukitoka kwenye mchezo ambao ulichezwa hapa nyumbani, unadhani nini ambacho kiliongezeka kwenye mchezo wa ugenini?
Nafikiri kilichoongezeka ni kuchukua tu nafasi ambazo wanatengeneza. Nyumbani tulitengeneza nafasi hatukuzitumia. Tumeenda ugenini tumetengeneza nafasi moja, nafikiri Msuva akajitengenezea mwenyewe kaenda kufunga. Na hiyo ndio ambalo lilikuwa linalotakiwa, kwa sababu huwezi kushinda mechi ya mpira wa miguu bila kufunga goli. Kwa hiyo tulihitaji kufunga goli na tumefunga goli. Kwa hiyo kilichoongezeka nafikiri ni ufanisi zaidi umeongezeka na tumeweza kupata goli. Na baada ya hapo ufanisi sio tu kufunga na hata kuzuia. Kwa hiyo tukaendelea kuzuia vizuri na tupata point 3.
Na kwa analyze yako unakipa nafasi gani kikosi cha timu ya taifa Tanzania kwenye kundi J michuano ya kufuzu mataifa ya Afrika kucheza kombe la dunia nchini Qatar?
Nafikiri kwa sababu tunaongoza kundi, mimi naweza nikasema mpira upo kwenye mahakama yetu. Kama tukishinda mechi zetu zote zilizobaki, haina haja ya kuangalia nani mwingine anafanya kitu gani. Kwa hiyo sisi tunahitaji kushinda tu mechi zetu. Na hilo kwa hiyo lipo mkononi mwetu. Sio rahisi, lakini ndio inabidi tushinde hizo mechi. Nafasi ipo au haipo, nafikiri inatakiwa tuichukue kila mechi kadri inavyokuja. Kwa hiyo mechi inayofuata ndio inakuwa ni muhimu zaidi kabla ya kufikiria mechi ya mwisho.